Za kunyapia nyapia zinaripotiwa na sinichi wetu mzuri mzuri kutokea shirika la wambea duniani Shilawadu, zinadai kwamba eti lakini ndugu yetu amefunga pingu za maisha kwa siri siri. Mambo ya ndoa za mkeka, mwenyewe alienda kujitambulisha kwa wazazi wa kina Shemela, akawakuta wakwe zake wamechangamka. Imo, unaishiishi vipi na mtoto wetu? Ukaletwa mkeka kiroho safi, akasilimu shehe akachoma ubani kama fiesta. Imo
Hello?
Nuhu Mziwanda.
Oya, nakuaje please?
Poa poa. E bwane, hivi kwanza umemsikia Diva?
Ah,
Ah, Shemela wako kwa Billnass anazungumzia show yako.
sijaona. Tufanyaje tena?
Show yako ya Bills kwamba umepuyanga.
How? Kivipi?
Yani haukuwa na energy kabisa, umepooza jukwaani, yani unaimba jike shupa.
Hamna, unajua it depend na mood. You never know kabla sijapanda stage nilikuwa katika mood gani. Ya, lakini sio kawaida yangu kuwa vile. Siku ile sikuwa poa kidogo.
Tatizo nini Nuhu Mziwanda? Kama ukuwa sawa si usingepanda?
Sikuwa sawa tu mimi mwenyewe na vitu vyangu mwenyewe akilini sikuwa sawa.
Akilini haukuwa sawa wakati ndoa yako ndo kwanza mbichi.
Hamna, ndoa gani tena?
Si umemuoa na wali bwana, kisirisiri.
Please, vipi babu?
Chereko chereko.
Hamna bwana, hamna kitu kama hicho, hamna. Mimi nishasikia watu wanapublish sana iko kitu, lakini hamna kitu kama hicho na haiwezekani kuwa hivyo.
Nasikia pia umebadili dini, umekuwa Muislamu. Umejipa jina gani? Nurudini au
Wewe jua hivyo, yani haiwezekani kuwa hivyo. Baya sana, siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi sio Nurdini, mimi naitwa Nuhu Naftali Mlawa, yani kitu kama hicho kiukweli hakipo na hakijatokea.
apia kama haujaoa kwa siri?
Hamna kitu kama hicho, sio kweli.
Ndugu yangu Nuhu, apia.
Hamna kitu kama hicho please, nielewe mimi, hamna kitu kama hicho na hakiwezi kutokea kitu kama hicho.
Nasikia ulipoenda kujitambulisha wakakwambia, ah, unaishiishi vipi na mwanetu huku unazini, ndo ukaamua kuvaa mabomu.
Ah, haya bwana, nitasemaje? Unasema wewe bwana, mjanja wewe.
Mahari umetozwa kiasi gani?
Please, mambo ya mali yanakuja vipi tena ndugu yangu?
Eh?
Bado.
Sema ndugu zetu hawana mambo mengi, inawezekana hata ulitajiwa mahari mstaafu.
Sudi ana akili. Oya Sudi, hamna vitu kama hivyo. Niamini mimi bwana.
Eh?
Eh, hamna, yani ni story tu, unasikia story watu wanapublish hivyo. Basi, yani ni story tu.
Haya bwana, mimi nakutakia honeymoon njema.
Basi. Honeymoon ya wapi Sudi? Honeymoon nikifanya mimi, honeymoon nikifanya mtu wangu, tunaenda kufanya honeymoon nje ya nchi.
Oya, sema.
Shishi baby, say my name, say my name.
Unajua jina langu, unaweza ukasema tu.
Wanamwita Shilole.
Eh, vipi?
Nasikia umemkimbia mwalimu wako wa Kiingereza Samodera.
Sio kweli. Sijamkimbia, niko kwenye msiba siku 2 hizi.
Pole na msiba. Basi mimi niliongea naye mara ya mwisho akasema hata uokoti simu zake.
Mbona naongeaga naye jana kanipigia, sasa mwalimu anaanza where are you Shilole? Kama mwalimu kanitia usinitie aibu, niko msibani hapa. Nianze kuongea Kiingereza sasa hivi. Nitakuona kama mwalimu, can you call me later?
Ah, huyo mwalimu hatari sana. Wewe si unaona siku hizi mimi natupia tupia na maneno ya Kiingereza hivi kwenye you head.
Nakuona.
Hivi Shishi, unazungumziaje Nuhu Mziwanda kumuoa na wali?
Mimi?
Unazungumziaje Nuhu Mziwanda kumuoa na wali? Halo? Halo Shishi? Shilole? Shishi?
Hatushindi.